Lisaa hili bwana, tuko kwenye Kuna Sikio, na kwenye Kuna Sikio kama nilivyokuambia awali kwamba leo tuko na huyu baba ambaye analalamika kwamba jamani, wanawake wanatupa sisi lawama kwamba hatuwahudumii watoto wetu. Inafikia mahali wanawake mnatukatisha tamaa, hatuwahudumii watoto wetu kwa sababu wanawake mmekuwa na lugha chafu. Wanawake mmekuwa mkitutukana, mkitukebehi, mkitukejeli. Baba huyu akatolea mfano. Mwanamke unajua kabisa kazi ya mume wako apate riziki 1000, 2000, pangu pakavu tia mchuzi. Lakini wewe mwanamke utaanza kumkejeli mume wako toka ulivyoondoka asubuhi saa 2 umerudi na hiki tu, maneno machafu, lugha za karaha za kufedhehesha. Wanaume wanakata tamaa. Kwa hiyo huyu baba katuambia wanawake tupunguze midomo, tupunguze lugha chafu ambazo wao zinawanyong'onyeza, na muda mwingine inafikia hatua wanaona sasa bora tu watutelekezee watoto. Hiyo ni sawa kwamba labda mikwaruzano ya mimi na wewe ndo baba wewe adhabu umpe mtoto, kwamba kwa nini mimi usiniache useme jamani, pamoja na mdomo wako Elizabeti, mimi mtoto wangu nitamtunza mpaka kieleweki. Kwa sababu mwisho wa siku baba wewe unapomtelekeza mtoto huyu, hakija kuwa mkubwa, anakutana na historia kwamba kweli baba yako yuko hai. Baba yako mea Mswahili yule pale, wala hakai mbali, baba yako ni mkurugenzi wa ofisi fulani, lakini tu aliamua kututelekeza mimi na wewe. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimepambana na wewe, tena uliumwa kidogo ufe. Mtoto huyu atakuwa na mapenzi na wewe baba, ama wewe baba utakubali kuwa kwamba nina mtoto lakini wewe na huyo mtoto hamna ukaribu? Sasa tumsikie baba huyu akilalamika, alafu tutakuja kumsikia mwanamke ambaye na yeye ametelekezwa na mwanaume.
Wanaume wengi wasitoi matumizi kwa wanawake zao, yani kwa watoto wale ambao wamezaa na wale wanawake, au vipi bana? Nadhani ni kauli mbaya au kauli chafu ambazo wanazo baadhi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na kauli chafu kwa wanaume ambao wamezaa nao, inapelekea mpaka mwanaume anakuwa atumi. Kwa mfano, unakuta mwanamke anampigia simu mwanaume aliyezaa naye, we mbwa, emtuma hela ya matumizi. Pengine mchizi yuko barabarani anapishana na masemi, ni dereva bodaboda, umeona bana, yuko kwenye zege, yuko zake sokoni anahangaika, anaona message inaingia, we mbwa, unatuma hela matumizi utumi. Kiukweli mimi siwezi kutuma. Moja ya kitu ambacho nitakiwa wapunguze wadada ni kauli chibi. Mimi naongea na wadada wote Tanzania nzima kwamba punguzeni kauli. Haijalishi kwamba mmeachana kiasi gani, haijalishi mmeachana kwa ugomvi gani, mtoto hahusiki. Kwa utengeneza kauli nzuri unapokuwa unamuomba mtu chochote kile, kwa sababu ile hela ambayo unatumia na mtoto anaitumia. Kwa kauli zinapelekea kwamba mshikaji akukatae. Unaelewa sijui ndugu yangu kwamba una
Haya, najua wanawake wenzangu mmesikia, wanasema mwenye masikio haambiwi sikia, wala mwenye macho haambiwi tazama. Aliongea hivi ni mwanaume. Najua wanawake mtatuma message hapa na wanaume kwa huyu mmoja aliyowakilisha kwamba kweli wanawake tumekuwa na lugha chafu mpaka inafikia unaniadhibu mimi na mtoto wangu. Sasa tumsikie huyu mwanamke ambaye na yeye amezaa na mwanaume wake, lakini baada ya kuzaa tu wakaachana na mwanaume huyo hatoi kabisa matunzo ya mtoto. Lakini wengine sio hata lugha chafu, ni baadhi ya tabia mbovu za wanaume kwamba nimemuacha yule mwanamke, si atapata mwanaume mwingine, huyo mwanaume atakavyomgharamia mke wangu huyo jamaa na mtoto wangu atapitia umo umo. Jamani,
Mimi nilikuwa na mtu wangu, wanaume wangu, tulikuwa tunaishi tumependana wenyewe. Baadaye tukawa yule mwanaume ananiomba nimzalie, sababu tulikuwa tumeishi muda mrefu katika mahusiano yetu. Mimi nikaona kwani nisimzalie, nikamzalia yule mwanaume. Baadaye yule mwanaume akawa kama kaanza kupata mwanamke mwingine nje, kaanza tabia za ovyo, hanihudumii, hanifanyii yani zile huduma za mtoto anatakiwa apate, akawa hanihudumii tena. Mimi kanalalamika, kwa nini unafanya hivyo? Mambo yakawa mengi. Baadaye nikaja kugundua kumbe ana mwanamke nje. Basi tena mwisho wa siku hadi akahama, yaani akaacha kabisa.
Kunihudumia kabisa, akawa ameondoka, mimi nikabakia tu mimi mwenyewe. Sasa mimi nimebakia na mtoto na sina maisha mazuri, sipati huduma zozote, nahangaika. Kwa kweli na yeye alikuwa ananiomba nimzalie, tuwe na watoto nini na hivi. Mwisho wa siku kaniacha na mtoto peke yangu, namlea mwenyewe. Kwa hiyo yani imekuwa napata shida mwenyewe, hali yangu ya kiuchumi sio nzuri. Tena alivyoamua kuondoka kwenda kwa mwanamke wake mwingine, nikaa nampigia simu, basi vipi kuhusu huduma za mtoto? Akawa yani harespondi, hajibu chochote wala hatumi hizo hela. Nikaa nahangaika hivyo. Kwa hiyo wanaume wenye tabia kama hiyo sio tabia nzuri, kwa sababu mtu kama huna malengo wala hauna muda huu, sasa mimi kwamba nahitaji kuwa na familia, kuwa na mtoto, kuwa na nini, bora muishi, usimwambie mwenzio kama unataka kuzaa, kwa sababu unamwachia mtoto mwenzie, yeye mwenyewe mazingira yake magumu, hawezi kujikidhi zile haja za mtoto. Wewe mwenyewe unakuwa tayari ushaenda zako na maisha yako, humhudumii, umfanyii chochote. Kwa hiyo hiyo sio tabia nzuri wanaume. Kama mtu bado unahisi ujana wako unataka kuendelea nao, bora utulie, usimzalishe mtoto wa watu,